Habari, jina langu ni Basra na mimi ni mratibu na New American Pathways, shirika ambalo linasaidia wakimbizi na wahamiaji hapa Georgia. Niko hapa kukupa ujumbe mfupi kuhusu sensa ya mwaka huu 2020. Sensa ni uchunguzi mfupi ambao hufanyika kila miaka 10. Huuliza maswali machache tu ya msingi kuhusu wewe na watu wanaoishi nawe nyumbani kwako. Kusudi ni kuhesabu kila mtu anayeishi Amerika. Hii ni muhimu kwa sababu majibu yako yanasaidia sisi sote kupanga yetu baadaye kulingana na watu wangapi wanaoishi katika jamii yetu. Kwa mfano, ikiwa watu kutoka kwa jamii yako hawatawahesabu watoto wao wa chini ya miaka 5 katika sensa, serikali ingefikiria kwamba jamii yako haihitaji shule mpya katika miaka 10 ijayo. Au ikiwa hatujui ni watu wangapi wamehamia Georgia, basi hatujui ni barabara gani au barabara kuu tunayopaswa kutumia pesa kuboresha uboreshaji kulingana na idadi ya watu walioongezeka. Kuna pesa nyingi kwa mipango ya serikali ambayo hutegemea majibu ya sensa, kama kwa mfano nyumba za Section 8, food stamps, Medicaid, kadi za afya, usaidizi wa nishati na mengi mengi zaidi. Kufikia sasa unapaswa kuwa umepokea barua hii ambayo ni ya mwaliko rasmi kutoka sensa. Katika barua hii utapata kitambulisho cha sensa cha kipekee ambacho utaenda kuijazia mtandaoni. Kuna njia tatu ambazo unaweza kujaza sensa ya mwaka huu wa 2020: mtandaoni, simu au kwa barua. Kukamilisha sensa yako mtandaoni, tembelea tovuti hii. Utaulizwa kuingiza kitambulisho cha sensa, nambari iko kwenye mwaliko wako. Ukipoteza mwaliko wako, usijali. Utaulizwa kuthibitisha anwani yako na unaweza kuendelea kukamilisha sensa yako mtandaoni. Njia ya pili ya kukamilisha sensa ni kwa njia ya simu. Kuanza, unaweza kupiga simu kwa 844-330-2020. Mwakilishi kutoka ofisi ya sensa atakuuliza maswali kuhusu wewe na watu ambao wanaishi nawe kwa simu. Unaweza kuwapigia simu wakati wowote kati ya saa 1 asubuhi hadi saa 8 usiku. Njia ya tatu na ya mwisho ya kukamilisha sensa ni kujaza toleo la karatasi la uchunguzi. Ikiwa hujakamilisha sensa yako mtandaoni au kwa njia ya simu katikati ya mwezi wa 4 April, ofisi ya sensa itakutumia fomu ya karatasi. April 1 ni siku ya sensa. Unaweza kukamilisha sensa yako hadi mwezi wa 8. Tunakutakia moyo wa kukamilisha haraka iwezekanavyo. Ikiwa hautakamilisha sensa yako mwezi Mei, mwakilishi kutoka ofisi ya sensa atakuja kugonga mlango wako ili kukusaidia kibinafsi na majibu yako ya sensa. Kumbuka kwamba hakuna mtu kutoka ofisi ya sensa atakayekuuliza kwa nambari yako ya usalama wa kijamii, kadi ya mkopo au habari ya benki, kitu chochote kwa niaba ya chama cha siasa au mchango wa aina yoyote. Majibu yako huwa ya siri kila wakati na hayatabadilishwa kamwe na mtu mwingine au wakala wa serikali. Ofisi ya sensa ina miongozo ya lugha mtandaoni katika lugha 59 iliyoundwa kukusaidia ujifunze zaidi juu ya sensa na jinsi ya kuimaliza mtandaoni. Ili kufikia mwongozo wa lugha katika lugha yako, tembelea 2020census.gov uingize lugha yako. Sote tunataka mustakabali bora wa jamii yetu. Fanya sehemu yako na umalize sensa ya mwaka huu 2020. Tunakutegemea.